Ya kwanza Yanga, timu yetu ya Yanga isiingie uwanjani ikifikiria kwamba wao wako nafasi ya mwisho kwenye ligi ya kule, kwa sababu inawezekana ligi ya kule ni bora kuliko ya kwetu. Na kingine, Yanga ingie uwanjani itafute ushindi. Mimi kwa maoni yangu, lakini itafute ushindi na ushindi wenyewe mzuri, sio ushindi wa goli moja, kwa sababu unapoenda kucheza na timu mechi ya mgao nyumbani kwake, nyumbani ni nyumbani. Kwa hiyo sisi tutumie vizuri uwanja wetu wa nyumbani, tupate magoli kuanzia mawili na kuendelea. Hiyo itakuwa imekaa vizuri.
Lakini Marumo msimu huu ameonyesha ubora, hawajacheza vizuri nyumbani. Ni mechi moja tu ambayo ameteseka dhidi ya Waarabu USM Alger, lakini mechi nyingi dhidi ya Pyramid huko Arabuni wamefanya vizuri na wanaenjoy sana kuchezea mpira. Na wakati Yanga safari hii pia kocha Nabi ameweka DNA ya kucheza mpira zaidi. Auhisi Yanga wanaweza kuingia kwenye mtego kama ataamua kutaka kuutawala mchezo kama ilivyo katika michezo iliyopita?
Umeongea jambo zuri. Yanga inachotakiwa kukifanya kwanza, najua mpira wa knockout huu una uchezaji wake. Cha kwanza mimi na inachotakiwa Yanga ikifanye kwanza, ihakikishe muda mwingi inakuwa na mpira. Kingine wapate tafute magoli ya mapema, tusiende nao mpaka mapumziko hatujapata goli. Hiyo inaweza kuchanganya na ikachanganya hata washabiki, ukijua kwamba mechi nyingine dakika 90 zingine nchini South Africa. Kwa hiyo Yanga inatakiwa lazima leo ipambane, ipate ushindi wa kutosha.
Kumekuwa na hofu pia ya pamoja na ubora wa Fiston Kalala Mayele, matamanio yake ya kutaka kuwa mfungaji bora wa mashindano ya kombe la shirikisho, muda mwingine kama inaigharimu timu, anakuwa na papara na nafasi nyingi amekuwa akizilazimisha kuwa goli.
Kinachotakiwa kufanya kwa Fiston Kalala Mayele au mchezaji yeyote wa Yanga yule, tujaribu kutumia nafasi, na hilo ndio limewaondoa hata Simba katika mechi yao ya kwanza na Wydad Casablanca waliocheza Dar es Salaam. Simba walipata nafasi nyingi sana, na mchezo wao Simba walikuwa wameshamaliza Dar es Salaam, lakini wakapata nafasi chache, wakapata goli moja, wakaenda ugenini na wale wakatafuta goli moja wakatoka kwa matuta. Lakini mchezo Simba kwa wameshamaliza Dar es Salaam, kama wangetumia nafasi walizopata. Kuna moja alipata nafasi ile Baleke, mwingine akapata Saido, mwingine akapata Kibenisi, mwingine akapata Chama. Kwa hiyo kuna wakati pale Simba kwa kutoka Dar es Salaam sio cha magoli matatu. Kwa hiyo nyumbani ni nyumbani, usidanganye mtu bwana kwamba haya mashindano ni knockout. Kwa hiyo Yanga anatakiwa atumie vizuri sana uwanja wa nyumbani. Tusiende na hisia kwamba Yanga anafanya vizuri ugenini. Hizo ni story.